Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Waislamu na hata wale ambao wasio Waislamu, leo tunakuja na darasa moja muhimu sana sana sana. Darasa nasema mambo saba haya ukishikamana nayo hakuna yoyote anayeweza kukudhuru, au mambo saba haya ukishikamana nayo hautadhurika na nguvu ya giza, hautadhurika na nguvu ya giza ukishikamana na kuyatenda mambo saba haya biidhnillahi taala. Yasikilize kwa makini ndugu yangu katika imani, ni mepesi, ni simple sana ili uweze kuyafanya. Na katika haya saba, hata kama utaamua ufanye mawili tu katika haya saba, basi hautapata madhara na wala hautadhurika na chochote kile ambacho chenye kudhuru biidhnillahi taala. Kwa ni kuomba mpenzi mtazamaji wa Msimbu Online TV, twende kuanzia mwanzo mpaka mwisho usikilize darasa hili ili uondoke na faida kubwa sana kupitia darasa letu la siku hii ya leo biidhnillahi taala. Na niwaombe wale ambao wanapita katika chaneli yetu hii lakini bado hawaja subscribe, wa subscribe ili waweze kupata faida kubwa kwa mada na darasa mbalimbali ambazo kwamba tunazileta kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Kadhalika na wale ambao bado wanapita lakini wanashindwa hata kulike darasa zetu, basi na wao wafanye hivyo ili tuone wangapi ambao kwamba wanafuatilia na kuzipenda darasa zetu hizi kila wakati ambapo kwamba tutakuwa tunazileta. Leo tunakwenda kuangalia mambo saba ambayo haya saba kama ukishikamana nayo hakuna kitachoweza kukudhuru, hususan katika nguvu ya giza. Yote haya akayafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mtu akiyakamata na kuyashika na akadumu nayo, akadumu nayo. Tunaanza na jambo la mwanzo katika hayo saba ambayo nimesema ni simple sana, wala sio mazito, ni mepesi sana. Jambo la mwanzo katika hayo saba, ndugu yangu Muislamu, kudumu na udhu, kudumu na udhu. Kwa maelezo ya Mtume Muhammad kwamba udhu ni silaha ya muumini, udhu ni silaha ya Muislamu. Unaweza ukadharau ukaona ina maana udhu tu. Udhu ndugu yangu Muislamu ni silaha, ni silaha hasa ya shetani. Na ndio maana Mtume anasema hata unapokuwa na hasira sana, basi nenda katawadhe, nenda katawadhe. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Mwenye kudumu na udhu muda wote hatoweza kudhurika na kitu chochote kile chenye nguvu ya giza, aidha sihiri, uchawi, aidha shaitani au miguso yoyote ya mibaya haiwezi kumpata mtu ambaye mara kwa mara anadumu na udhu. Na hili ni jambo la kwanza katika yale saba ambayo kwamba leo tunakwenda kuyazungumza biidhnillahi taala. Jambo la pili ni kudumu na adhkari za sabaha wa masaa, kudumu na adhkari za asubuhi na jioni, kudumu na dhikri za asubuhi na jioni. Kwa mfano, nitakupa mfano mbili. Kwa mfano mtu akawa asubuhi anasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Au akasema jioni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nini faida ya neno hili? Faida ya neno hili, mwenye kulisema hili, kwanza mtu huyo anaandikiwa mema 100, anafutiwa madhambi 100, na anahesabika mtu huyo kana kwamba kaacha huru watumwa 10. Lakini vile vile anapata hirzi, anapata kinga, anapata ulinzi wa Allah. Bi maana kama kalisema asubuhi, basi mtu huyo atalindwa mpaka jioni, atalindwa mpaka jioni kama kalisema asubuhi. Na kama kalisema jioni, basi mtu huyo atapata ulinzi wa Allah mpaka asubuhi yake, kwa mtu ambaye anasema neno hili asubuhi na akasema jioni. Hili ni jambo la pili katika yale saba ambayo leo nitakwenda kueleza. Lakini hapo hapo nikuongezea na kitu kingine. Au mtu akatoka asubuhi Baada ya kuamka, baada ya mambo yote, akasema a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq, ambaye nayo vile vile ametufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'udhu bikalimati llahi tamma, najilinda kwa maneno ya Mwenyezi Mungu aliyotimia, min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya kila alichokiumba. Ndugu yangu Muislamu, hizi ni adhkari ambazo Muislamu atakiwa afanye asubuhi na jioni. Kwa hiyo kwa mtu yoyote atakayedumu na adhkari hizi za asubuhi na jioni, hatoweza kudhurika na nguvu yoyote ya giza biidhnillahi taala. Hili ni jambo la pili katika yale saba ambayo leo tunakwenda kueleza. Jambo la tatu, ajitahidi sana nyakati za usiku kabla ya kulala kusoma qul a'udhu birabbin nasi na qul a'udhu birabbil falaq kama alivyoelekeza na kufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo la tatu, ni kusoma qul a'udhu birabbin nas na kusoma qul a'udhu birabbil falaq. Hili ni jambo la tatu. Na kabla sijaendelea katika jambo la nne, niwaombe ndugu zangu wale wapenda kheri, bado nina kilio. Kila mwezi mara nyingi kifurushi chetu, bando letu la wifi likiisha, wanawatangazia wapenda kheri Waislamu, hata wale ambao sio Waislamu, kuweza kutulipia kwa ajili ya kuweza kuendeshea shughuli zetu za darasa zetu hapa katika YouTube, kwa sababu mnafahamu katika video katika YouTube zinakula bando nyingi sana. Kwa bila kifaa hiki inakuwa kidogo ngumu kuendesha katika shughuli zetu hizi. Kwa hiyo kama atatokea mtu mmoja ama wawili wakatulipia bando letu la mwezi ambao ni shilingi 70,000, akilipa basi inshallah tutakuwa tumefanya jambo la kheri sana, na yeye tutamuingiza katika orodha ya watu ambao kila siku ya Ijumaa tunawafanyia dua. Nambari ya simu yangu ni 0793 052 052, hiyo ni Vodacom, na Airtel ni 0785 11 76 79, 0785 11 76 79. Tutamuingiza mtu huyo au watu hao katika orodha ya watu ambao kila Ijumaa wanafanyiwa dua kwa kujitoa na kusaidia katika harakati zetu hizi za kuendesha shughuli zetu hizi za darasa mbalimbali kupitia chaneli hii ya Msimbu Online TV. Kwa kifaa cha Wi-Fi ni bando la mwezi ambayo inakuwa unlimited, hilo kinua moja kwa moja biidhnillahi taala. Tunakwenda katika jambo la nne katika yale saba ambayo leo tunakwenda kueleza, katika yale saba ambayo leo tunakwenda kueleza, ambayo mtu akishikamana nayo haya basi hatuweza kudhurika na nguvu ya giza ama sihiri. Jambo la nne, kila atakapotoka nyumbani asiache kusema bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata ni maneno ambayo Muislamu dumu nayo sana haya, yaseme sana haya kila Muislamu unapotoka nyumbani kwako. Jambo la tano ni kusoma Ayatul Kursiyu, hususan nyakati za usiku. Islamu, hii Ayatul Kursiyu ni kinga kubwa sana. Siku moja Abu Huraira alikuwa anachunga, analinda Baitul Mali. Sheitani akaja ili aje kumchezea. Alipomkamata kutaka kumpiga, akamwambia, mimi usinipige, kuna jambo nitakufundisha, ukilifanya hilo basi sheitani hawezi kukaribia. Akamfundisha hii Ayatul Kursiyu, soma Ayatul Kursiyu. Abu Huraira akamfuata Mtume Muhammad asubuhi yake. Mtume akamweleza, alikuwa anajua yote ambayo akafanyiwa. Akasema, mwana yule alikuwa anakuchezea jana. Mtume anamwambia Abu Huraira, yule aliyekuwa anakuchezea usiku ule unamjua? Akasema simjui. Akasema yule ni Ibilisi, sheitani yule. Akasema lakini kuna jambo kanifundisha, akasema nikilifanya hili basi sheitani hawezi kunikaribia. Mtume akasema ni kweli, yule bwana ana sifa kusema uongo, lakini kwa hili hapa amesema kweli. Kwa hiyo kwa mtu yoyote yule ambaye atakayedumu na kuisoma Ayatul Kursiyu hususan nyakati za usiku kabla ya kulala, basi mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa hirzi, anampa kinga dhidi ya sheitani. Hawezi kumkaribia mtu ambaye amesoma Ayatul Kursiyu kisha akalala. Kwa hiyo hata hii achilia mbali usiku, basi dumu nayo asubuhi na dumu nayo jioni usiku kabla ya kulala, isome Ayatul Kursiyu. Hiyo jambo la tano katika yale saba ambayo leo tunakwenda kueleza biidhnillahi taala. Jambo la sita, ndugu yangu katika imani, dumu sana na kuisoma Suratul Mulk nyakati za usiku. Ina faida kubwa sana ambazo darasa za nyuma tumezieleza faida zake kwa mtu ambaye anasoma sana hii Suratul Mulk.
Nimezieleza kwa kirefu inshallah. Kwa hiyo mwenye kuzishika hizo azishike na aende akazifanyie kazi vile vile, kwa mtu ambaye alidumu na kuisoma sana ayatu suratu Al-Mulku biidhnillahi taala. Jambo la saba katika yale ambayo kwamba leo tunakwenda kueleza, asiache mara kwa mara neno hili, hata muda mwingine anapoona kitu ambacho kimemstaajabisha basi kulisema sana neno hili, kwa sababu hili linakwenda kutibu hasadi, linakwenda kutibu hasadi. Hata wewe unapokiona kitu kimekushangaza, basi ili usikidhuru, basi useme maneno haya ambayo kaelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa moja kuyasema haya, basi ana faida kubwa na kuwa ametibu hasadi, kwamba yeye kama ana hasadi basi haiwezi kumpata mtu mwingine au kukiathiri kile ambacho yeye anakitazama kwa wakati ule. Neno lenyewe ni hili kusema masha Allah la haula, masha Allah la quwwata illa billah wala haula wala quwwata illa billah, masha Allah la quwwata illa billah wala haula wala quwwata illa billah. Mjanga katika imani ni mambo ambayo kwamba hayo ukishikamana nayo basi hautaweza kudhurika na nguvu ya giza, hautaweza kudhurika na nguvu ya giza ukishikamana na kuyafanya takriban mambo haya saba biidhnillahi taala. Kama utakuwa hujaelewa vizuri, basi unaweza ukanicheki WhatsApp kwa namba ya 0785 11 76 79 ama 0793 052 052. Labda kuna sehemu hujaelewa vizuri ukataka maelekezo zaidi, basi unaweza ukaelekezwa kwa namna moja ama nyingine biidhnillahi taala. Kwa leo tunakwenda kuishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.